Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika maandalizi yetu kuelekea mchezo wa kesho. Vijana wako vizuri, wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua kabisa kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo ni timu nzuri, lakini ukiangalia unaona ni kwamba ni timu ambayo kwenye ligi yetu ni kama timu geni, jina timu geni, lakini ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanao unaona kabisa ni wachezaji ambao unaweza ukafananisha na timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama sisi kupitia mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo tumejiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi na tunaona kama tumepata muda mzuri wa kurekebisha makosa mawili matatu yaliyotokezea. Ukiangalia kabisa katika mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga mpaka tunacheza mchezo wa kesho, maanake kuna siku nyingi ambazo tumezipata kuzifanyia kazi, kuboresha yale mazuri ambayo tulikuwa nayo na kusahihisha ambayo yalitokezea. Lakini tunaona kama tumepata muda mzuri tena wa kukiangalia kikosi chetu kwa mapana zaidi, kwa maana ya kwamba baada ya mechi ya mwisho kucheza, maanake tumecheza mechi mbili za mechi moja ya FA na mechi moja ya kirafiki na Ken Gold. Kwa hiyo tunaona kama katika maeneo ambayo tumeyafanyia kazi vijana wanashika na tunaona kabisa kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini tukitambua kabisa kwamba tunakutana na timu ni timu nzuri.
Je, kuna.
Ukiangalia mpaka mazoezi ya mwisho tumefanya leo asubuhi, wachezaji ambao tuko nao 100% siku zote wako vizuri. Mchezaji ambao muda mrefu tuko naye ni Musa Mbisa pamoja na Jamali Masenga, lakini hao wengine wote wako tayari katika kukabiliana katika mchezo wa kesho, kuona kwamba wanapigania timu yao.
Tumejiandaa vizuri kukabiliana na mechi ya kesho dhidi ya Singida Big Star. Tunakuja uwanjani tukiwa tunawaheshimu wapinzani wetu, ukizingatia tumepoteza mchezo wa kwanza tukiwa kwao katika first round. Tunakuja second round tukiwa vizuri, walimu wamemaliza vitu vyote uwanjani, ni kazi yetu wachezaji kutekeleza vile ambavyo tumeelekezwa uwanjani.